Kwa majina naitwa Boniface Thomas Ndengo, mwenyekiti wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo mkoa wa Mara, au kwa jina lingine TCCIA, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya maonesho ya Mara International Business Expo yanayofanyika katika mkoa wetu wa Mara katika mji wa Musoma tarehe 2 mpaka tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2022. Nipende kutumia fursa hii kuwaalika wajasiriamali wote katika mkoa wa Mara, wafanyabiashara na wawekezaji katika sekta mbalimbali kwamba tunatarajia kuwa na ugeni mkubwa maonesho ya kimataifa ambayo yatajikita katika shughuli za viwanda, biashara, uvuvi, ufugaji, lakini pia madini na utalii. Wazo ambalo limebuniwa na Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo mkoa wa Mara, lakini na likaruhusiwa au likapata sapoti ya serikali ya mkoa kwa ajili ya kufanyika katika mji wetu wa Musoma. Na basi nitumie fursa hii kwa heshima kubwa kabisa tuliopewa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, kwa heshima kubwa tuliopewa na viongozi wetu katika wilaya ya Musoma na wabunge katika mkoa wa Mara ambao ni walezi wetu katika maonyesho haya, tukimshukuru sana mkuu wa mkoa Mheshimiwa Suleiman Mzee, tukimshukuru rasi wetu wa mkoa, lakini tukimshukuru mkuu wa wilaya ya Musoma Daktari Halfani Haule, pia mbunge wa jimbo la Musoma Mheshimiwa Vedastus Mathayo, kutupa heshima hii kubwa kama chemba kuandaa maonesho haya ambayo hatimaye yanawaleta Watanzania na East Africa yote mkoa wa Mara kwa ajili ya kuja kuona utajiri wa mkoa wetu. Unapoongelea habari za utalii wa mkoa huu, hutaacha kuitaja bustani nzuri ya wanyama inayojulikana duniani kwa jina la Serengeti National Park. Serengeti National Park iko Mara, na ndio maana tunayo wilaya mahususi kabisa inayojulikana kwa jina la Serengeti. Na tunatumia fursa hii kuwakaribisha Watanzania kutoka mikoa mbalimbali na wafanyabiashara na wananchi wote katika Afrika Mashariki wakaribie mkoa wa Mara, waione Serengeti, bustani nzuri iliyotunzwa vizuri chini ya uhifadhi wa wizara yetu ya Maliasili na Utalii. Lakini pia huu mkoa katika sekta hiyo ya utalii una utajiri mwingine mwingi. Ukiangalia tunao utajiri wa fukwe za Ziwa Victoria. Mkoa wetu wa Mara takriban asilimia 40 ni maji na ni kati ya mikoa yenye fukwe nzuri kwa ajili ya shughuli za bichi na mahoteli. Tuna katika halmashauri 9 za mkoa, halmashauri 4 zinamiliki bichi nzuri katika ufuko wa Ziwa Victoria. Halmashauri ya Musoma Vijijini, halmashauri ya Bunda Vijijini, halmashauri ya manispaa ya Musoma na halmashauri ya wilaya ya Rorya. Wote hawa ni watu ambao shughuli zao za kiuchumi pia zinatengenezwa kwa sehemu fulani na sekta ya uvuvi, na hivyo wana bichi nzuri ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya shughuli za utalii na shughuli za mapumziko na kubarizi na burudani mbalimbali kama wananchi mngependa kufanya hivyo. Lakini pia huu mkoa kwa sababu ya maji ya Ziwa Victoria tuna fursa na utajiri wa fursa za uvuvi, na sehemu kubwa ya uchumi wa mkoa wetu pia unajengwa na kubebwa na shughuli za uvuvi. Lakini uvuvi huu umejikita kwenye sekta ya wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo kupitia maonesho haya sekta ya uvuvi tunakwenda kuitangaza na kuiamsha ili na yenyewe iwe miongoni mwa sekta zitakazochangia kwa kiasi kikubwa uchumi wa taifa letu. Sekta ya uvuvi imeajiri watu wengi, wajasiriamali wengi ambao wanahitaji maboresho katika zana za uvuvi, lakini wanahitaji masoko ya uhakika na wanahitaji pia mitaji ya uhakika. Kwa hiyo tunafikiria kupitia maonyesho haya tutapata wawekezaji kwenye viwanda vidogo vidogo ambavyo vinasaidia kuchakata mazao ya samaki ambayo hatimaye yataweza kutunzika vizuri ili yasafirishwe kwenda kwenye masoko makubwa ya kimataifa. Sekta nyingine ambayo pia tunatumia maonyesho haya kuitangaza ni sekta ya kilimo. Mkoa wa Mara ni kati ya mikoa ambayo pamoja na changamoto zingine, lakini tuna fursa ambazo zinawezesha shughuli za kilimo. Tuna maji ya uhakika kupitia Ziwa Victoria, lakini tuna misimu miwili ya mvua.
Misimu hii na maji haya ya Ziwa Victoria, tukiweka pia uwekezaji wa serikali kupitia taasisi zake kubwa kama taasisi za maendeleo ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo kama TIDB na taasisi zingine za utafiti katika masuala ya kilimo, tunaamini sasa mashamba makubwa yaliyoko mkoa wa Mara kwa shughuli za kilimo yatakwenda kufanya kazi yake iliyokusudiwa. Mara tuna mashamba makubwa ya serikali kama Bugwema, tuna shamba kubwa la serikali la Utegi, lakini pia tunayo maeneo mengi katika halmashauri zetu ambayo yametengwa mahususi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kilimo. Lakini zao la pamba pia ni zao ambalo linakubali na kustawi, zao la mkonge linakubali na kustawi, lakini mazao mengine ambayo mwanzoni yalikuwa ni mazao ya chakula sasa yanaweza kutumika pia kama mazao ya biashara, mfano zao la muhogo, zao la mtama, zao la ulezi. Yote haya ni mazao ambayo yanastawi katika mkoa wetu, zao la mahindi, lakini mazao kama ya karanga, choroko, yote haya ni mazao ambayo yanastawi katika mkoa wetu. Ni mkoa maarufu kwa uzalishaji wa kahawa bora Afrika inayojulikana kwa jina la Arabica. Kahawa ya Afrika ya Arabica ambayo inalimwa kwenye nyanda za Tarime ni moja ya kahawa ambayo inapendwa sana duniani na imeitangaza Mara. Sasa kupitia maonesho haya tutakwenda kutangaza fursa zote hizo, na tunawaalika wawekezaji wa ngazi zote, wakubwa, wadogo na wakati, kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi, na hasa kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Mara sasa tunaitazama kama ukanda mpya wa uwekezaji na biashara, lakini pia na utalii katika eneo hili la Afrika Mashariki. Na tunaamini kwamba kama watu wengi wakielewa Mara, basi tunaona shughuli kubwa sana za Afrika Mashariki zinahamia Mara sasa. Kwa sababu nitumie fursa hii kuwakaribisha mkoa wa Mara kwamba tutakuwa na maonesho makubwa ya kimataifa ambayo yanajulikana kwa jina la Mara International Business Expo kwa ajili ya kutangaza na kuonyesha shughuli za biashara, ubunifu, madini, utalii, kilimo, uvuvi na ufugaji, shughuli ambazo ni zinazobeba mkoa wa Mara. Lakini wakati huo huo ikiwa ni sekta ambazo tunaamini zikifanyiwa uwekezaji zitatoa faida kubwa kwa wafanyabiashara na wawekezaji. Kwa nawakaribisha wananchi wa mkoa wa Mara kutoka mawilaya yote, wilaya za Serengeti, Bunda, Rorya, Tarime, Butiama, Musoma, wote tafadhali tarehe 2 mpaka tarehe 11 Mara tutakuwa na ugeni mkubwa. Tembeleeni Mara muweze kuona utajiri wa Mara, lakini pia mjifunze shughuli za biashara katika ngazi ya kimataifa, muangalie nini kinaweza kikafanyika kwa ajili ya kuipeleka Mara katika ulimwengu wa kibiashara.